Frank Yanga, mambo vipi?
Safi, vipi Alisa?
Mmefika mapema, lakini taarifa ambazo zimetoka mchezo utachezwa saa 1 usiku. Labda nini maoni yako?
Mi kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kufika uwanja wa Taifa kwa mara nyingi tu, na hii ni mara ya niseme ni mara nyingi sana. Mi kwa tangia nishabikie mpira sijawahi kuona taarifa kama hii kwamba watu wa haki za kibinadamu inatakiwa na ili waliingilie kati. Kwa sababu gani? Leo mtu ameshajua mechi ni saa 11, maanake anapanga mikakati yake kwamba nitakuwa na kipato hichi, nitaenda uwanjani, nitarudi muda huu nyumbani, maanake ashapanga. Ghafla anaingia uwanjani, ashalipa kiingilio chake, anaambiwa bwana mechi ni saa 1. Mimi siwezi kukubaliana na hili nikiwa kama shabiki. Mimi nilikuwa naomba tu viongozi wa Yanga kama
Ndio kocha wako amekuja. Daudi, tunaomba usogee hapa karibu. Tunaomba kabisa usogee. Ndio, endelea.
huu kweli ni pacha yangu kwa sababu mke wangu mke wake. Kwa hiyo mimi niende mke wangu mke wake.
Mke wako?
Na mke wangu mimi na yeye mke wake.
Mke wake.
Tena nimpongeze, amepata mtoto juzi wa kiume, kajifungua jana, ni usiku wa jana kwa mke leo. Na lile jina ambalo tutakalompa atakayefunga goli la ushindi ya Yanga leo, tunampa mtoto jina.
Yaani goli ambalo atafunga leo kwa upande wa Yanga mnampa mtoto wenu jina.
Tunampa mtoto wetu jina.
Vipi katokea kwa Simba, labda amefunga tu goli moja?
Simba hata goli la dawa hawezi kupata.
Okay. Sasa mchezo tulikuwa tunazungumza hapa na Frank kwamba mchezo umebadilishwa muda, umepelekwa saa 1.
Ndio.
Akawa anatoa mtazamo wake. Wewe unaonaje labda?
Mimi kwa mtazamo wangu hii ni mwendelezo wa ubabaishaji wa bodi ya ligi pamoja na TFF kuhusiana na ratiba za mechi. Haiwezekani hata Ulaya tunapoangalia mpira hauwezi kubadilisha kutangaza muda wa kubadilisha mchezo, yani zikiwa amebaki masaa kadhaa kuelekea kwenye mchezo, sio siku, masaa. Kwa sababu ratiba amekuja kuisema hiyo saa 8 mchana huu, wanasema kwamba mechi ni saa 1. Wanasemaje mechi saa 1 saa 8 hii, wakati huo ratiba hii kwa nini wasiseme toka siku nyingi? Ina maana kuna nini nyuma panzia? Mimi kwa mtazamo wangu kama Daudi Yanga ninavyoona, jambo la kwanza Simba amechungulia hii mechi saa 10 hawatoki. Hilo ndo jambo la kwanza. Yaani hiyo bila kupinga. Yaani kwamba Simba wamechungulia wakaona kwamba hii mechi saa 10 hawezi kutoka, kwa kuwa Simba wanaimudu bodi ya ligi pamoja na TFF. Wakaona tumia fursa hiyo hiyo kubadilisha muda wa mchezo waangalie hapo saa 1. Sisi tunawaambia hivi, hata kama wakiweka saa 8 usiku leo Simba hawatoki.
Lakini hauoni kama Frank na Daudi imewasaidia nyinyi, kwa maana wachezaji wenu wengi walikuwa wamefunga, tofauti na Simba wachezaji kama watatu wanne ndio wamefunga?
Kwanza kitu kimoja inabidi mkae mkijua, Simba kama Simba, sawa? Simba ina wachezaji wa kucheza dabi, tofauti na Yanga tulivyokuwa na wachezaji wengi wenye uwezo wa kucheza dabi. Kwa hiyo yote kwa yote inabidi ukae ukijua kabisa kwamba muda huo
Mpe heshima dada kwanza akae katikati hapa, maana ametaka kuzungumza yeye. Malizia, malizia tu, malizia.
hao wake zetu leo si ndo, yani yote kwa yote tunasemaje? Simba wamechungulia kujua kabisa kwamba muda wa saa 10 Simba hawezi kutoka. Kwa hiyo kilichotokea sasa, wakaona kwamba kwa kuwa wao wanaimudu bodi ya ligi, wanaimudu TFF, wakaona tumie fursa hiyo kuhakikisha kwamba anabadilisha muda mpira uchezwe saa 1 jioni. Na mimi niwaambie tu wanaotazama sasa hivi hiki kipindi ni kwamba hivi, Simba hata kama akipeleka mechi saa 6 usiku au saa 8 leo hawatoki. Hawa wetu tu wamechungulia, wameona kwamba wameenda kwa yule babu yao yule. Wameenda kwa yule babu yao yule Januari yule, kwa sababu tunamjua mganga wao yule kutoka Ipogoro kule Iringa, Ipogoro kule. Ameajiriwa na Mo pale, anazunguka na timu.
Nyinyi mmewajuaje? Nyinyi mmejuaje?
Tunajua kwa sababu unajua Simba si wake zetu, tunawafuatilia, tunajua kwa sababu wake zetu.
Dada hapa ameonekana kuwa na hoja.
Kwa kuwa najua hivyo.
Dada panda juu, panda juu.
Kwa kuwa tunajua hao wake
Ukimjua,
Panda juu, panda juu hapo.
zetu na leo hawatoki, lazima tu.
hebu panda juu kidogo bana.
Dada ameonekana
Ukimjua mchawi basi, ukimjua mchawi unaanga naye. Hilo la kwanza.
Ukimjua mchawi una jezi nyekundu.
Unaanga naye, tulikuwa tunaanga naye ndio maana akasema hivyo, hilo la kwanza. Alafu la pili, yani ratiba yenyewe ilivyopangwa pia ilikuwa imekosewa toka mwanzo. Wasiseme kwamba sisi tunaogopa. Sikiliza kwanza nikwambie. Huu ni mwezi wa Ramadhani, watu wanafunga. Ina maana saa 1 ndio mechi ingeanza, wengine wangekuwa washafuturu, wanaingia kwenye game, unaelewa?
Mechi zingine zile walikuwa
Sasa hao wanaosema tunaogopa, tuwaogopi, ila hivi watu wapate fursa ya kufuturu na mechi inapoanza hata wachezaji pia wenyewe waliofunga wengine
Kwani wewe unadhani hofu yao nini?
kwanza.
Hofu yao nini? Kwa sababu mchezo unabadilishwa saa 1 lakini wote wanacheza katika muda mmoja.
ratiba imekosewa toka mwanzo. Tuseme sisi tunaogopa. Sisi hatuogopi, sisi wa kimataifa.
Kwani mtangazaji, samani, kwani ushabiki wa timu gani?
Hii level nyingine.
Huyu ni Simba.
Utopolo, mimi utopolo lia.
Mimi nataka sasa kama shabiki wa Simba akinitajia jina la kocha wake nampa buku.
Mimi utopolo lia.
Mwambie nitajie jina la kocha.
Niambie jina la wachezaji wangu.
Nataka nitajie jina la kocha wa Simba.
Jina la kocha wako bwana.
Kocha wa Simba. Kocha jina lake nimelisahau.
Nataka jina la kocha.
Umelisahau, taja
Ataje jina la kocha wa Simba nampa buku.
Naomba nishike mimi, nishike mimi kabisa.
Ishike hebu taja majina matatu jina la kocha wa Simba.
Kocha jina lake nimelisahau, ila wachezaji namchezea. Kocha huu sababu mpe jina lake nimelisahau, ila wachezaji wote namchezea. Na mbona niambie, ngoja niambie,
Haya basi. Daudi, mimi nampa fursa basi wachezaji watatu katika nafasi ya ushambuliaji.
mbona niambie. Sawa.
Onyango.
Ulicha Onyango. Kuna Kuna Chama, kuna Bwalya.
Chama
Nini? Nani mwingine aseme?
Ndio, nani atawafunga katika hao uliowataja?
Yaani kikosi kizima sisi tunaweza kumfunga Yanga.
Daudi, cha mwisho cha kumalizia tu, una nini cha kuambia wanayanga ambao wapo nyumbani sasa hivi na kuelekea katika huo mchezo kama wanayanga, kauli yako?
Mimi niwaambie mashabiki wa Yanga ambao wako bado majumbani, njoeni tuje tushangilie timu yetu ya Yanga African Sports Club kwa sababu leo Simba hatoki. Mimi naongea kwa sababu tunajua, nadhani mashabiki wengi wa Yanga wanafahamu. Wanafahamu mapacha wale Daudi Yanga na Frank Yanga, wakienda sehemu wakikuahidi jambo lazima walitimize. Na sisi tushachungulia hii mechi, Simba hatoki siku ya leo. Kwa hiyo niseme tu waje kwa wingi, na mtoto leo atakayefunga goli tutampa mtoto ile jina lake kwa yule mchezaji.
Na mtoto atabatizwa kesho au baada ya mchezo? Maanake mpaka mida ya saa 3 tushajua jina la mtoto.
Sio saa 3, ina maana kama mechi itakuwa saa 11, kwa sababu anaweza karudisha mchezo. Kwa sababu unajua bodi ya ligi nao wababaishaji kidogo.
Saa 1.
Waanza karudisha ratiba baada ya kuona bwana twende tu hivyo, kwa sababu atachungulia wataona saa 1 tena Simba tena hatoki tena.
Wanaweka saa 8.
Watasema kwamba kurukaruka kwa maharage, kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake.
Ndio
Kwa yote hata kama ikiwa saa ngapi, tunaamini kabisa leo Simba hatoki na mchezaji atakayefunga tunampa jina la mtoto wetu.
sisi tunaimba nao tu.
Shukrani sana na kila la heri.
Asante na sina kutokea.